Inayokufilisi. Watu wengi watamani kuwa na mali, wanaishia kuwa maskini. Watu wengi wanakazana sana kutafuta kazi, kufanya kazi kwa bidii ili wawe na maisha mazuri, lakini baada ya siku wanaishia kwa watu wa kawaida tu. Wanaishia kwa watu wa kawaida tu. Wanajitahidi usiku, watu wengine usiku hawalali. Wanafanya kazi kwa bidii sana ili wawe na maisha ya aina fulani. Wanashangaa yale maisha hawafikii kabisa. Amen, amen. Watu wengi wanakuwa baili sana, wabaili kupitiliza. Mtu anakuwa baili mpaka kula kwake mwenyewe shida. Sio kwamba hela hana, hela ana kibindoni. Anazimia hapa, wanapeka hospitalini, daktari anampima, anasema mpeni uji faster. Wanampa uji, anazinduka. Hapa ni wapi? Hapo kwa amani. Ase, unajua njaa itakuondoa njaa. Kibindoni hapa ana laki kadhaa ziko kibindoni, lakini amezipigia mahesabu. Amen, amen. Kuna watu wanataabika sana ili watafute mali, watafute kuwa na maisha na mazuri, wanaishia kuwa maskini. Wanaishia kuwa maskini. Kumbe hawajui kwamba katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu inayokufilisi. Yaani wewe unajitutumua kwenda juu, ile madhabahu inakudidimiza kwenda chini. Unajitutumua kufanya biashara, ile madhabahu inakushusha chini. Unajitahidi kwa nguvu zako zote, unaishia kupata hasara kwenye biashara. Unafanya kazi kwa bidii ofisini, unafanya kazi kwa bidii ofisini, unaishia siku kulaumiwa. Unaambiwa mvivu, huna adabu, huna heshima, unachelewa, wakati wewe ni wa kwanza kuwahi, wa kwanza kufanya, yaani wa kwanza kila eneo. Unaishia kulaumiwa, kumbe kuna madhabahu inakufilisi. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana sio kufanya kazi sana kuwa tajiri. Ukifanikiwa kuibomoa madhabahu ile kwenye ulimwengu wa roho, unakuta mambo yanakuja. Ndio maana Mungu akasema ataiamuru baraka ikujilie. Mungu amesema ataiamuru baraka ikujilie. Kumbe baraka ina masikio. Kumbe baraka ina masikio. Baraka kumbe inaweza ikaambiwa na Bwana, baraka katika bei au naam, na kutuma baraka, nenda kwa Pastor John. Ndio inakwenda kwa Pastor John. Pastor John anashangaa hizi tu. Ikaparabandura bashike na basaka, panashangaa mambo yanajipanga yenyewe. Kumbe nini? Baraka imetuma kwake. Amen, amen. Asubuhi ya leo baraka za Bwana zikufuate kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo baraka za Mungu aliye hai zikufuate kwa jina la Yesu. Sema baraka njoo. Amen. Kwa hiyo watu wengi sana wanahangaika kukuru kakara kakara kukuru ili wawe na maisha mazuri. Wanaishia kuwa maskini. Wanaishia kuwa maskini. Lakini kumbe upande wa pili kuna madhabahu katika ulimwengu wa roho. Madhabahu hiyo inadili na wewe. Inadili na wewe. Ukitaka kupanda inakushusha. Ukitaka kupanda inakushusha. Ukitaka kupanda inakushusha. Unashangaa kabisa, unapanga mipango yako vizuri kabisa kwamba safari hii nikipata mshahara, aise, naenda kufungua Tigo Pesa. Unapata mshahara tu, mtoto hoi maututi. Kwenda amana, amana, hela yote imeisha. Hela imeisha, mshahara umeisha, mtoto mzima. Unabaki aise jamani, yani Tigo Pesa anyway, sasa mwezi unaokuja nitafungua Tigo Pesa. Unajipanga tena. Mwisho mwezi ukifika tu unashangaa hujakasa, mama mzazi yuko hoi. Kukulukakala mwibili, mshahara wote umeisha. Yaani mtu akipona tu, mtu uko yaani mshahara haupo. Bila kujua ulimwengu wa roho kuna madhabahu. Bila kujua ulimwengu wa roho kunakuwa na madhabahu. Hebu sema madhabahu. Hebu sema madhabahu. Sema nabomoa madhabahu. Sema nabomoa madhabahu. Sema nabomoa madhabahu inayonifilisi kwa jina la Yesu. Kama unavyojua kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Mungu ni roho, nao mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana Mungu ni roho. Huyo Mungu ni roho, yupo ulimwengu wa roho. Yupo ulimwengu Wa roho. Na shetani pia ni roho, yupo ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho yanatengenezwa matukio ulimwengu wa roho, alafu matokeo yake yanadhihirika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kuna watu leo ulimwengu wa roho kuna madhabahu kabisa kukufilisi wewe. Ndio maana kila ukijitumua unashangaa unaishia kwa sifuri. Unajitahidi unaishia kwa zero. Unajitahidi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumba unaishia kwa zero. Kumbe nini? Kuna madhabahu inayokufilisi. Leo hii madhabahu hiyo leo tunaivamia na kuibomoa kwa jina la Yesu. Hebu sema bomoka. Madhabahu unanifilisi na kubomoa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo sasa kama unavyojua madhabahu ziko nyingi sana hapa duniani. Ziko madhabahu nyingi sana. Katika madhabahu zote duniani, madhabahu zimegawanyika katika makundi makuu mawili tu. Madhabahu zote dunia nzima, madhabahu zote zimegawanyika katika makundi mangapi? Mawili tu. Madhabahu ya Mungu wa mbinguni, Yehova, na madhabahu ya shetani au joka jekundu au Mungu wa dunia hii. Amen. Kwa hiyo madhabahu zote dunia nzima zipo za aina ngapi? Mbili tu. Madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya shetani. Sasa basi, madhabahu ya Mungu aliye hai ndio kama hapa niliposimama hapa. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukienda Ubungo pale utakuta madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukienda kwa Pastor Ima kule utakuta madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukienda sehemu mbalimbali madhabahu za Mungu aliye hai. Lakini pia kuna madhabahu za shetani. Madhabahu ziko mbili tu. Haijalishi ziko nyingi, yani ya Mungu aliye hai, ya shetani. Kwenye upande wa shetani kuna zingine hapo zimegawanyika, ziko kibao. Kuna madhabahu za mizimu, madhabahu za ukoo, madhabahu za mateso, madhabahu za kuharibu mimba, madhabahu za hiki, za umaskini, madhabahu ziko kibao. Lakini zote ni za shetani, upande wa giza, upande wa giza. Sasa basi tuangalie kwanza madhabahu ya Mungu aliye hai. Amina. Tujifunze madhabahu ya Mungu aliye hai. Nimesema madhabahu ziko za aina ngapi? Mbili tu. Madhabahu ya Mungu aliye hai ambaye Yehova, na madhabahu ya shetani au joka jekundu au Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo madhabahu ziko za aina mbili tu. Haijalishi madhabahu za mila na desturi, haijalishi madhabahu za waganga kienyeji, haijalishi madhabahu za wachawi, zote za shetani hizo. Ni fungu moja tu. Ni fungu moja tu. Kuabudu mizimu, kuabudu makaburini ni moja tu ya mashetani haya. Amen, amen. Lakini madhabahu hizi ziko za aina mbili tu, ya Mungu aliye hai na shetani. Sasa tunajifunza madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa mfano ukisoma Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 20. Imeandikwa. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akatoa sadaka na za kuteketeza juu ya madhabahu. Hebu sema kila mtu, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Sema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Unaona hapo tunamwona Nuhu. Nuhu ni mtumishi wa Bwana ambaye alipona yeye na familia yake tu watu kama 8 katika ile gharika ya maji. Sasa Nuhu huyu yeye alipopona kutoka kwenye safina akamjengea Bwana madhabahu. Unaona? Alijenga madhabahu akaitia jina la nani? La Bwana. Na Mungu akamtokea Pastor John, akamtuma Yomborelini, akamjengea madhabahu hapa tulipo. Amen. Pastor John Analetea jina la Bwana hapo Yomborelini, na hakika yake anakuta watu wanapona, watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa, watu wanaolewa, watu wanaoa, watu wanazaa, watu wanafanikiwa. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Haitoshi. Ukisoma tena kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 7. Mwanzo 12 ule mstari wa 7. Imeandikwa tena. Imeandikwa pale 12:7. Bwana akamtokea Abrahamu. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Unaona? Mungu akamtokea baba wetu wa imani Ibrahimu. Alipomtokea Abrahamu akamwambia Abrahamu, nchi hii nimewapa wewe na uzao wako. Abrahamu akamjengea Bwana madhabahu. Akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo Abrahamu akawa kila akitaka kuongea na Mungu anakwenda madhabahuni kuongea na Mungu wake. Kila akitaka kuongea na Mungu na Yehova anakwenda madhabahuni kuongea nani? Na Mungu wake. Kwa hiyo Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo tunajifunza hizo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana mimi nimejenga hapa madhabahu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na napolitia jina la Bwana hapa, wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanainuliwa, watu wanamuona Bwana, wachawi wanapigwa, wengine wanajitaja waziwazi. Kwa sababu nini? Nguvu ya madhabahu. Adui zako wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaokufuatilia leo wapigwe kwa jina la Yesu. Yeyote anayefanya vita juu yako leo, na achilia nguvu ya Mungu itokee madhabahuni ikawateketeza adui zako kwa jina la Yesu. Hebu sema fire! Hebu sema fire! Hebu sema fire! Sema tena fire! Amen. Haitoshi. Ukisoma tena kitabu cha Mwanzo 13 ule mstari wa 3 hadi wa 4. Mwanzo 13 ule mstari wa 3 hadi wa 4. Imeandikwa pale tena. Bwana, imeandikwa, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana huko. Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana huko. Unaona? Hapo bado anasisitiza kwamba Ibrahim akajenga madhabahu, akasafiri kutoka mahali kwenda mahali. Alipofika pale Abrahamu akatia jina la Bwana kwenye madhabahuni. Amen, amen. Amen, amen. Ukisoma tena kile kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari 24 hadi 25. Mwanzo 26 24 hadi 25. Mwanzo 26. Mwanzo 26 mstari 24 hadi 25. Imeandikwa. Imeandikwa Mwanzo 26 24 hadi 25. Imeandikwa, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. 25. Akajenga madhabahu huko. Akajenga madhabahu huko. Hebu sema kila mtu, akajenga madhabahu huko. Akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko. Naona na watumwa wake Isaka wakachimba kisima huko. Naona kama Pastor John akachimba akaweka hema yake Yomborelini hapa na akachimba kisima cha maji. Ndio maana wewe hapo ulipo rohoni, kwa namna rohoni unakunywa maji yaliyo hai. Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Kunywa maji yaliyo hai kwa jina la Yesu. Kunywa maji yaliyo hai kwa jina la Yesu. Amen. Unamwona huyu ni Isaka mtoto wa Ibrahimu. Isaka huyu yeye usiku Bwana akamtokea Isaka. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, usiogope, mimi Mungu wa baba yako Ibrahim nimekutokea. Usiogope, usiogope. Kumbe wakati mwingine unaweza kuogopa kwa sababu ya matukio mbalimbali. Unaweza kuogopa kwa sababu ya kulogwa, unaweza kuogopa kwa sababu ya umasikini, au unaweza kuogopa kwa sababu ya vitu mbalimbali vikasababisha ukaogopa, vikasababisha ukaogopa. Lakini Mungu akamtokea Isaka na kumwambia usiogope.
Nami nakwambia asubuhi ya leo, usiogope mwana wa Mungu. Usiogope mwana wa Mungu. Usiogope mwana wa Mungu. Hata kama vita ni vikali usiogope. Hata kama ni mgonjwa usiogope. Hata kama una matatizo usiogope. Hata kama umelogwa usiogope. Hata kama hujaolewa usiogope. Hata kama hujazaa usiogope. Hata kama maisha magumu usiogope. Mungu yupo atakusaidia kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Isaka, usiogope. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Usiogope, nitakufanikisha. Isaka alipogundua tu Mungu amemtokea na kusema naye, asubuhi yake akamjengea Bwana madhabahu. Unaona hiyo? Akamjengea Bwana madhabahu na akapiga hema yake pale. Watoto wake wala watumishi wake wakachimba kisima kule cha kunywa maji ya baridi, maji mazuri. Asubuhi ya leo kunywa maji mazuri kwa jina la Yesu. Kunywa maji ya Roho Mtakatifu. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya Roho Mtakatifu. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo unapata pointi, kumbe Mungu akitaka kuongea na mtu huwa anaongea kwenye madhabahu. Huwa anaongea kwenye madhabahu. Ndio maana unakuta akajenga madhabahu, akajenga madhabahu, akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu, akajenga madhabahu, akajenga madhabahu. Amina. Ndio maana hapa tumejenga madhabahu. Tumejenga madhabahu. Yombo Lelini. Ndio maana hapa watu tumetoka sehemu mbalimbali tumekuja hapa kuja kumsikia Mungu akisema na maisha yetu. Amina. Maana tumekuja madhabahuni. Tumekuja wapi? Madhabahuni kuzungumza na Mungu wetu. Hakika Mungu yupo na kusikia. Hakika usiogope kuongea, usiogope kuomba, usiogope kumsifu Bwana. Yupo anakusikia. Anasema sikio yake sio zito ashinde kusikia, wala mkono wake sio mfupi ashinde kuokoa. Anasema macho yake yanazunguka huko na kule akiangalia wenye haki wake ili awasaidie, ili awaponye. Usiogope mwana wa Mungu. Mungu yupo anakusaidia leo kwa jina la Yesu. Atakuponya leo kwa jina la Yesu. Atakufungua leo kwa jina la Yesu. Atakubariki leo kwa jina la Yesu. Hebu mtikise mwenzako mwambie usiogope wewe. Tikise mwambie usiogope. Mungu yupo. Haleluya. Unaona, ukisoma tena kile kitabu cha Kutoka 17 mstari Kutoka 17, kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 10 na Kutoka 17 na ule mstari wa 15 na 16. 17, 15 na 16 imeandikwa. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Unaona? Hapa Musa akamjengea Bwana madhabahu. Baada ya madhabahu tayari Mungu akashuka akazungumza na Musa. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu akamwambia Musa, Musa sikiliza, Waamaleki hawa wanaotaabisha watoto wangu, Waamaleki hawa wanaosumbua familia yangu, Waamaleki hawa wanaosumbua watoto wangu, wanaosumbua watu wangu, Waamaleki wanaosumbua watu wangu ndio wakomboa kwa damu yangu, Waamaleki hawa. Hey, nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa nitakuwa na vita nao kizazi baada ya kizazi. Yaani Mungu ameapa juu ya maadui zako. Amesema ameapa kwa nafsi yake atahakikisha na kusumbua sumbua, atakumutwa moja baada ya moja kwa jina la Yesu. Haijalishi baba alikuwa mchawi, atakumutwa. Kama mwanae alikuwa mchawi, atakumutwa. Kama mjukuu alikuwa mchawi, atakumutwa. Kama kilembekeze kiwanda kitakumutwa na Bwana. Hebu sema tena fire! Sema tena fire! Sema fire! Adui zako wakomesha kwa jina la Yesu. Wakomesha kwa jina la Yesu. Wakomesha kwa jina la Yesu. Wanaokupiga vita, wanaokuloga, wanaokuchawia, wanaokufanyia mabaya, na agiza wapige kwa jina la Yesu. Watandikwe na Bwana, waponde ponde, wavuruge wote. Hebu sema tena fire! Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu ameapa kwa nafsi yake atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya kizazi. Kama unavyojua kwamba Mungu ana upendo na watu wote. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu apenda hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikie toba. Mungu anasema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Moyo wa Mungu hapendi kukuona unateseka na magonjwa. Moyo wa Mungu hapendi kukuona unalala na njaa. Moyo wa Mungu hapendi kukuona unasumbuliwa kwa nyumba za kupanga. Moyo wa Mungu hapendi kukuona hauolewi wala uzai. Moyo wa Mungu hapendi kukuona unateseka teseka, hapendi kukuona. Sasa moyo wa Mungu unavolia, anashughulika na kusababisha kuwa hivyo. Ndio maana anasema nimeapa kwa nafsi yangu nitakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya kizazi. Mwambie mwenzako Bwana amesema. Mwambie unayekaa hapo, tikise, mwambie Bwana amesema atakuwa na vita na Waamaleki wa maisha yako kizazi baada ya kizazi. Mwambie usiogope. Mtikise, mwambie usiogope. Bwana ameapa nafsi yake. Bwana ameapa kwa nafsi yake atakuwa na vita na maadui zako kizazi baada ya kizazi. Ninaagiza adui zako wapigwe kwa jina la Yesu. Naagiza adui zako wapigwe kwa jina la Yesu. Adui zako wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaosumbua afya yako, wanaosumbua biashara yako, wanaosumbua ndoa yako, wanaosumbua ofisi yako, wanaosumbua uchumba wako, wanaosumbua kazi yako, wanaosumbua watoto wako, wanaosumbua maisha yako, naagiza wapigwe kwa jina la Yesu. Naagiza wapigwe kwa jina la Yesu. Naagiza wapigwe kwa jina la Yesu. Natuma malaika ulimwengu wa roho, natuma malaika wenye upanga mkali, natuma malaika wenye uso kama jua, natuma malaika wenye upisho, natuma malaika wenye moto, wawafanye adui zako wakawakalie kwa jina la Yesu, wapige kwa jina la Yesu, wapige kwa Yesu. Hebu sema fire! Sema fire! Sema tena fire! Mungu hapendi uteseke wewe. Mungu hapendi ulie wewe. Mungu hapendi uwe masikini. Mungu hapendi uwe masikini. Mungu anataka una afya njema. Mungu anataka uolewe. Mungu anataka uzae. Mungu anataka ujenge. Mungu anataka uendeshe gari. Mungu anataka una afya njema. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka umiliki mali. Mungu anataka uinuke. Mungu anataka upendeze. Anataka uvae vizuri. Anataka ujipige perfume uwe sawa kwa Yesu Kristo. Hebu sema fire! Sema fire! Fire! Naona rohoni Mungu anakuinua kwa jina la Yesu. Naona rohoni Mungu anakupandisha daraja kwa jina la Yesu. Utashangaa adui zako watasema aise, ni yeye yule kweli yule au sio yeye? Mbona kapendeza? Mbona kaolewa? Mbona kazaa? Mbona kajenga gari nzuri? Mbona ananyonyesha? Tulijua tasa. Mbona ananyonyesha? Tulijua mtu kupanga panga. Mbona na nyumba ya kwake? Watashangaa. Mungu atashangaza adui zako. Mungu atashangaza adui zako. Mungu wa mbinguni aliye hai atashangaza adui zako. Adui zako atashangaa. Adui zako atashangaa. Adui zako atashangaa. Adui zako atashangaa. Hebu sema fire! Hebu sema fire! Hebu sema fire! Amen. Kwa hiyo madhabahu, watumishi wote ambao Mungu anasema nao wanamjengea Bwana madhabahu. Wanamjengea Bwana madhabahu. Wakijenga madhabahu, Mungu anashuka kwenye madhabahu, anazungumza nao, anazungumza nao, anazungumza nao. Kama na magonjwa, ukija madhabahuni, magonjwa yanaondoka. Kama na matatizo, ukija madhabahuni, yanaondoka. Ulichawiwa, ulilogwa, ulifungwa, ulikandamizwa, ukija madhabahuni kwa Bwana, anaondoa magonjwa, anaondoa balaa, anaondoa utasa, anaondoa uvimbe, anaondoa mauti, anaondoa kifo, anaondoa masikini. Ulikuwa una amani, unapata amani. Ulikuwa ulali, unalala. Ulikuwa ufanikiwi, unafanikiwa. Ulikuwa mtu ovyo ovyo, unakuwa mtu mzuri. Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Ninaagiza katika jina la Yesu wa Nazareti, kila aliyeingia kwenye hema ya Bwana, Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninatuma nguvu ya Bwana ulimwengu wa roho ikamguse kila mmoja ndani ya hema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, na shida zako zikaondoke, mateso yako yakaondoke, umasikini kwa kuachie hilo vazi lilokuvisha umasikini na lichana kwa jina la Yesu, na kuvua kwa jina la Yesu. Naagiza malaika anayevua mavazi watu, malaika na kutuma mvua mavazi ya umasikini, mvua mavazi ya kukataliwa, mvua mavazi ya magonjwa, mvua mavazi ya balaa, mvua mavazi, mvue, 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 mvue kwa jina la Yesu. Mvishe vazi la heshima, mvishe vazi la baraka, mvishe vazi la kuheshimika, Mvishe vazi la kuinuliwa, mvishe vazi la kuwa mke wa mtu, mvishe vazi la kumiliki watoto wazuri, mvishe vazi, mvishe, mvishe, mvishe. Rakapasha ta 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 ta. Malaika wanaona wako busy, wako busy. Utashangaa uvimbe ule nilikuwa nao hapa, si umeenda wapi? Malaika ameondoa. Utashangaa, jamani, mbona nilikuwa nasikia vibaya, sasa niko fresh. Bwana amen. Tugize mwenzako, mwambie hongera sana, unabarikiwa. Mwambie ulimwengu wa roho kuna malaika wako bize kukufungua. Mtikise, mwambie wako bize kukutoa kwenye hali ulionayo na kukupeleka kwenye heshima. Mwambie mwenzako siku chache zijazo hautakuwa hivyo ulivyo. Mtikise, siku chache zijazo hautakuwa hivyo ulivyo. Utakuwaje? Mwambie nitafanikiwa sana. Mwambie nitafanikiwa sana. Mwambie niangalie vizuri, usikanisahau. Niangalie vizuri. Mwambie nitafanikiwa sana. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki, na kwa moyo mtu amini hata kupata wokovu. Imeandikwa, uzima na mauti vimo katika uweza wa ulimi. Unayoongea yale, wako malaika wanafanyia kazi. Wako malaika wanafanyia nini? Kazi. Utashangaa baada ya siku chache zijazo Mungu anabadilisha moja baada ya moja, anabadilisha moja baada ya lingine. Mpaka unashangaa, aise, jamani, jamani, jamani. Hebu mtikise mwenzako, mwambie wow. Mwambie na siku chache sana. Mwambie na siku chache sana Mungu alibadilisha. Mwambie Mungu alibadilisha. Mtikise, mwambie na siku chache sana Mungu alibadilisha. Amen. Ongeza vigelegele na shangwe. Yakaparabo shekelebebeseka ekaporama shekelebebekapa yamasekeraba shekelebaba ekaposekerababa sa ta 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 yakaposhika rababashata fire. Amen. Kwa hiyo hizi ni madhabahu. Tukaona madhabahu za Mungu aliye hai. Sawa jamani? Tugeuke upande wa pili sasa. Tugeuke upande wa pili. Tuangalie madhabahu za shetani. Tumeona madhabahu za Mungu aliye hai. Sasa tuangalie madhabahu za shetani. Madhabahu za nani? Za shetani. Madhabahu za shetani ambazo hizo nataka leo tuzibomoe. Nataka leo tuzibomoe. Piga makofi mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana James nilimtuma Ubungo kule, natumai kamefanikisha mambo. Amen, amen. Barikiwa mtu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo nafikiri mwezi wa 5 tutakula ubwabwa hapa wa harusi ya mtumishi wa Bwana. Amen. Amen. Kwa hiyo tarehe 25 utakuwa na harusi. Utakuwa na nini? Na harusi. Mwambie mwenzako, mwambie wao. Mwambie baraka sasa. Mwambie baraka zinaanza hizo. Mwambie zinaanza hizo. Zinaanza hizo. Mwambie na mwezi wa 5 kuna harusi tena. Tunakuwa ubaba tena. Mwambie na mwezi wa 6 kuna harusi tena. Tunakuwa ubaba tena. Mwezi wa 7 mtikise, mwambie kwako itakuwa. Hebu piga vigelegele kwa Yesu. Rakaposha ta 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 ta. Ta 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 ta. Amen. Tumeangalia madhabahu za Mungu aliye hai. Sasa tuangalie madhabahu za shetani. Madhabahu za shetani au madhabahu ya joka jekundu au madhabahu inayokufilisi. Amina. Tuanze na Waamuzi. Waamuzi sura ya 6 na mstari 25. Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 25 imeandikwa. Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 25 imeandikwa. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili na wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Kila mtu mwenye mdomo fuatisha maneno yangu haya. Kila mtoto, mama, baba, kijana, binti, fuatisha maneno haya. Sema, ikawa usiku huo huo akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe. Sema tena, ukaiangushe. Sema kwa sauti, ukaiangushe madhabahu ya baba yako, madhabahu ya Baali, ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo. Unaona hiyo? Huyu ni Gideon. Gideon alikuwa na baba yake. Gideon alikuwa mtu muoga. Alikuwa mtu muoga sana, mtu muoga sana. Ni muoga, hata ni muoga sana. Yeye ni muoga, ni kijana asiyofanikiwa. Ni kijana aliyekata tamaa ya maisha. Yuko mahali anapepeta ngano anaficha, anapepeta ngano anaficha. Ni muoga. Alikuwa muoga. Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, hey, shujaa Gideoni, hey, shujaa Gideoni, hey, shujaa Gideoni, hey, shujaa. Wewe sikiliza, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Haijalishi hata kama una magonjwa, wewe ni shujaa. Haijalishi hata kama hujaolewa, wewe ni shujaa. Haijalishi hata kama una kazi, wewe ni shujaa. Haijalishi una matatizo mengi, wewe ni shujaa. Ushujaa haujalishi kwamba eti ukoje. Ushujaa uko ndani yako. Kiasili yako wewe ni bomba la mshujaa. Kwa nini unakuwa muoga? Kuna madhabahu ya baba yako. Amen. Gideoni anaambiwa wewe ni shujaa. Lakini cha kufanya Gideoni, kabomoe madhabahu ya Baali alionaye nani? Baba yako. Kwa hiyo madhabahu ile ya Baali inafaa Gideoni kuwa muoga, kuwa muoga. Kwa unapata pointi. Kumbe kuna madhabahu inakufanya kuwa maskini. Kumbe kuna madhabahu inakufilisi. Kumbe kuna madhabahu inakufanya usipige hatua. Kumbe kuna madhabahu inakufanya yani uwe hivyo ulivyo. Kumbe kuna madhabahu kwenye ulimwengu wa roho, kila ukijitumbua yenyewe inakurudisha nyuma. Ukitaka biashara unakuwa muoga, unaogopa. Jamani, mbona wengi wanaigoga maduka, mimi sifungui. Kumbe madhabahu inakurudisha nyuma bila kujua, unakuwa muoga muoga. Leo navunja madhabahu kwa jina la Yesu. Napiga madhabahu kwa jina la Yesu. Hebu sema na bomoa hiyo madhabahu inayonifilisi kwa jina la Yesu. Ukisoma tena hiyo hiyo Waamuzi 6 mstari wa 2 hadi wa 10. Waamuzi hiyo 6 mstari wa 2 hadi wa 10. Hebu mpeni maiki watumishi wa Bwana pale. Waamuzi hiyo 6 mstari wa 2 hadi wa 10. Karibu.
Imeandikwa, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Basi sema. Rudia tena.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyomo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nyinyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika Nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Amina.
Amen. Umeona? Wana Israeli wanalima mashamba ya ngano, wanapalilia, wanahudumia, ngano inakuwa, ngano inaiva, ngano inafika wakati wa kuvuna, kukaribia kuvuna ngano. Wamidiani wanatoka kwenye nchi yao, jeshi kubwa kama nzige, wanavamia kwenye eneo la Israeli, wanakomba ngano zote, kila kitu wanakomba. Wakiondoka pale wanaacha Israeli hawana hata kitu. Ndio maana Gideon alikuwa anavuna ngano na ficha kwenye mashimo. Sasa waza, hawa watu wanahangaika kulima, wanahangaika kwenye palizi, wanahangaika. Yaani wakati wa mavuno, kama hujavuna tu wanawahi wao. Kama hujavuna wanawahi wao. Wanakomba kila kitu, wanaondoka nacho. Wanakuacha masikini. Wanakuacha huna kitu kabisa. Na ndivyo kuna watu wako namna hii. Yaani unafanya biashara, dalili ipo kabisa ya kutoboza, dalili ipo kabisa ya kufanikiwa, dalili ipo kabisa ya kuinuka, dalili ipo kabisa mtaji kuongezeka, dalili ipo kabisa kufungua duka kubwa. Unashangaa linatokea tukio, linafilisi duka lote. Unaanza moja. Unafanya jambo fulani linakwenda vizuri vizuri vizuri, ghafla tu linasimama, linarudi nyuma, unaanza moja. Kwa hiyo maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu kabisa ambayo inadili na wewe, inadili na wewe, kwa sababu wanajua ulimwengu wa roho anaona anakaribia kuolewa, anakaribia kuolewa, anakaribia kuolewa. Oh, anakaribia kuolewa. Sasa mkavuruge sasa, mkavuruge. Kuna madhabahu ya kufilisi ulimwengu wa roho inakuona unakaribia kuolewa, ile madhabahu sasa inatuma mashetani, inatuma mapepo, wanakwenda wanaangalia, oh, anakaribia kuolewa huyu, yanamwingia kama ni mdada, kama ni mkaka, yanasababisha vurugu, machafuko, migongano. Unashangaa tu jamani, yaani uchumba jamani, bado wiki mbili tu watu wafunge ndoa, imevunjika kila rahisi jamani, kweli. Kumbe kuna madhabahu inakufuatilia. Hebu sema kwa jina la Yesu, napiga madhabahu ya kufilisi na bomoa madhabahu inayonifilisi kwa jina la Yesu. Madhabahu, madhabahu, madhabahu uliyetuma mashetani kuniharibia maisha yangu, napiga, naponda, nafyeka, nafyeka mashetani wote, majoka yote, majini yote, mizimu yote, naipiga kwa jina la Yesu, naiapisha kwa damu ya Yesu. Achia, achia, tamka, achia kila eneo la maisha yangu na kuamuru, achia. Ewe madhabahu ya kufilisi, ewe madhabahu ya kufilisi, na kuapisha kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Amen. Utashangaa unafanya, unapata kazi, unapata hey. Kupata kazi tu, kupata kidogo utakaa sana, unashangaa wanatokea ndugu zako kutoka vijijini, wanatokea ndugu kutoka wapi? Vijijini. Sio moja, sio wawili, makundi kwa makundi. Kaja kaka, kaja dada, kaja shangazi, kaja mjomba, wote wako kwako. Unapata kazi tu, familia ya nguvu, mpaka unakoma. Kumbe madhabahu kumbe ya kufilisi imetumwa, inakuona aise, kwa akili za huyu, baada ya mwaka mmoja tu kafanikiwa huyu. Cha kufanya ili kusudi asipige hatua, ile madhabahu inatoa mapepo, inatoa maroho, inatoa mashetani. Inakwenda kwa ndugu zako wale ambao wewe unawaheshimu sana, inawaingia pia. Yaani kama unashtuka hivi. Tumemkumbuka ndugu yetu fulani. Anamfuata rafiki yake, nani ndugu yake. Ale, nani? Ndugu yetu kuna sawa vipi? Nasikia akapata kazi, akapata kazi. Twende bwana tukamtembelee. Kazi nzuri, mshahara wa maana, twende. Sio Kupokea ndugu sio vibaya. Nazungumzia madhabahu ya kufilisi. Madhabahu kupokea ndugu hatukataa. Lakini madhabahu ya kufilisi utaigundua, utashangaa, wewe utatasmini, utashangaa, ila kama kweli, naona kweli. Kwa nini huyu ndugu akija pale, okay, mtu ndugu akija pale basi kaenda hata wiki moja, wiki mbili muondoke. Wakija pale ndio amefika. Sio kama kesho kutwa, ndio amefika. Waweka kambi kabisa. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kaja dada na watoto wake wanne. Kufika mwezi wa sita kaja mama mzazi na mtu tena mwingine. Unashangaa una kijiji kizima wako nyumbani. Nyinyi wote hamna kwenu. Ulimwengu wa roho kuna madhabahu, kuna nguvu ya kufilisi imewaleta kukufilisi wewe usipige hatua. Unakuta kama jambo vile kama jambo kama si la kweli kweli, lakini ni kweli. Lakini mbona miaka yote sina kitu amkuja wote? Leo nina kazi nzuri, nakuja familia nzima wote, ukoo mzima. Hatukatai kwa mwezi mmoja basi, kwa bahati mbaya ndio umefika. Wanatafuna, wanatafuna. Ukipata kamshahara kako kale, unakatana tu kameisha. Wamelamba. Kilo 25 zile siku mbili kameisha. Unasema ise safari wataichukua sasa hivi kilo 50 tuone kama kataisha haraka. Wiki moja kamekauka, wiki moja. Unapiga mahesabu sasa, unapiga mahesabu ya kununua kilo 50 zile kama 4 hizo mwezi. Bado maharage, bado nini, bado kodi ya nyumba hapo. Ulikuwa chumba kimoja, chumba na varanda, umeongeza kama vingine viwili kwa ajili ya ndugu zako wale, maana unaona aibu. Unashangaa mwaka mwaka unajua nao zako wanajenga, wako vile vile. Wanajenga kwa vile vile. Mbona mimi jamani sifanikiwi? Kumbe kuna madhabahu ya kufilisi. Sema kwa jina Yesu. Kuanzia leo, ewe madhabahu ya kunifilisi, bomoka, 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 bomoka kwa jina Yesu. Naingia rohoni, naifuata ile madhabahu ya kunifilisi, naipiga, naivunja, naibomoa, naisambaratisha kwa jina Yesu. Achia, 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 nifanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Unaona, hatukatae kupokea ndugu, lakini kunakuwa na kiasi. Kunakuwa na nini? Na kiasi. Ikizidi sana sio kawaida. Kunakuwa na nguvu rohoni ya kufilisi. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Kwa usishangae jamani, na miaka mitano napokea mshahara mzuri, lakini sina mbele wala sina nyuma. Jitathmini kwanza. Jitathmini. Utashangaa tu nini? Matukio. Inawezekana wakati mwingine ndugu zako asije. Ukashangaa tu kupata kazi nzuri tu kutokea hapo. Ukikaribia mshahara tu unapata tukio la tatizo kijijini kwenu. Aisee, mdogo wako hali mbaya, amelazwa hospitalini. Na kwenye familia wewe ndio peke yako mwenye uwezo wa kupata hela. Unajiuliza, jamani, sipotuma hela ndogo atakufa mdogo wangu kule. Wacha nitume hela. Unatuma hela. Aisee, haijatosha bado. Yaani aisee, nimtumikia jipu 10. Kwa hiyo daktari amesema inabidi kusema kae sawa, utume tena nyingine. Unatuma hela. Lakini amesema daktari inabidi ale sana kwa sababu haya madawa ni makali. Unatuma hela. Unatuma. Mwisho wa mwezi karibia tu yataka wengine. Kuna msiba umetokea, msiba mahali. Naona kuhusu sana. Ah, jamani. Kwa nini hiyo nakelea kupataga hela tu? Hiyo ni madhabahu ya kufilisi. Hiyo ni madhabahu, lazima uchachamae. Lazima uchachamae. Useme kabisa nakataa kwa jina la Yesu. Wewe Filisi, vunjika. Amen. Unaipiga madhabahu, unaibomoa kwa nguvu zote. Hiyo madhabahu ukiivunja na ikivunjika, utashangaa unapata mshahara na kuna tukio lolote la kutoa hela. Unakaa wewe nyumbani na familia yako na mkeo unapanga. Sasa darling, tufanyeje hii? Okay, all right, thank you very much. Ah, ila bwana nina hamu ya kula kanga bwana. Wewe vipi? Ah, ila kweli kanga mimi sija kanga. Basi itule kanga, itule kanga. Na hapa anamjua kanga. Na hapa anamjua kanga. Ushakula kanga wewe? Sema kweli. Ushakula kanga? Ushakula kanga? Aliyekula kanga ushakula juu. Kanga. Sio kanga kanga kuvaa kina mama. Kanga ndege. Kama kuku. Amen, amen. Kwa umekaa na dangi wako ndani mna discuss. Ah, hii tule kanga, hii tule hii kitimoto, hii hapa bwana. Ah, hii hapa bwana watoto shule hii. Mna discuss, mnapanga. Ah, hii tuweke akiba. Amen. Safi. Lakini hamna. Wewe mshahara unajua kupata mshahara kesho, leo tukio leo. Kwa sababu unategemea ukipata tu tumia kaka kwa malengo yako. Wanawaisha tukio. Kabla unajua hii jamani, yani mshahara ni kesho tu, kesho yani jamani kesho, kesho. Kesho kiingia tu unaenda ofisini. Jamani mshahara kutoka leo umetoka. Vipi na matatizo sana. Yaani asema na matatizo makubwa sana. Unasaini mshahara, unachukua mshahara, unapitiliza kwenye matatizo. Huo sio mpango wa Mungu hata kidogo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa ugonjwa mkubwa sana kuwa na hela. Wakiwa na hela tu, wakiwa wanakuwa kama vichaa vile. Hata utulivu wanakuwa hawana. Akipata hela kidogo tu, yaani kila mtu anajua huyo ana hela. Akipita hapa karanga, akipita hapa iko nini? Yote. Unafikiri kawaida, hiyo ni madhabahu ya kukufilisi. Wewe unakuwa hujui tu. Lakini una malengo. Kwa hiyo hela kama kichaa, hana utulivu, hana utulivu. Utashangaa wewe miaka yote ni mtu wa kwanza moja. Kila mwaka unaanza moja, kila mwaka unaanza moja, kila mwaka unaanza moja. Yaani hata mwaka ukiisha kutathmini kwamba mwaka huu nimefanya jambo la maana. Hamna. Unapiga yamejaa matatizo tu mpaka mwisho. Sasa jamani, huu mwaka huu nimepigika. Yaani kazi zote nimefanya matatizo tu kwa madhabahu ya filisi. Sema leo nakataa. Sema leo nakataa. Sema leo nakataa. Sema leo nakataa. Sema nakataa. Ewe madhabahu unanifilisi na kuagiza kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa mfano mwingine unaweza umefungua biashara yako mahali, biashara yako mahali, biashara inakwenda vizuri, una nyota kali ya biashara, wateja wafukuzana hivi. Sasa ulimwengu wa giza, ile madhabahu ya kufilisi inakufuatilia kama kufilisi, inakupigia meza, inakuona umekuwa mgumu mgumu. Inafika hatua sasa inaingia vibaka. Vibaka taa inawaingia. Ikiingia vibaka unashangaa baada ya wadili na wengine wanakufuatilia wewe tu. Wewe tu. Wewe tu. Unashangaa mara leo wamekosa kuchukua kuiba, kesho mara wamevunja sehemu fulani, mara wamevunja, kumbe madhabahu ya kufilisi. Ndio maana mwingine utaona mwingine anasema, yaani na bahati mbaya kweli. Yaani ile mwezi uliopita ule niliibiwa. Mwezi tena naibiwa. Naibiwa. Yaani na bahati mbaya. Sio bahati mbaya. Kuna madhabahu ya kukufilisi. Inajua kuna mahali unakwenda kwamba wewe ni mbarikiwa na iko siku utakuwa na maisha ya hali ya juu. Kwa hiyo madhabahu inakupinga, inakuzuia. Inakuzuiaje? Kwa matukio. Unaona matukio, lakini kimsingi ni madhabahu. Ile madhabahu ndio wanavuvia, wanatuma yale maroho, yale mashetani. Na kuna mtu kabisa, yule mtu kazi yake ni madhabahu, kuitia nguvu ile madhabahu. Inafika tu unakuwa unaomba na vunja na bwana hadi ile madhabahu inakosa nguvu. Ikikosa nguvu ile madhabahu, yule kuhani madhabahu anaimwagia damu tena pale, kuitia nguvu, kuihuisha ile madhabahu kuwa na nguvu tena.
Ndio maana Bwana akasema ombeni siku zote bila kukoma. Yaani ombeni tena na tena, tena na tena, tena na tena mpaka mnapata uhuru wenu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kila madhabahu ya kufilisi naivunja, naibomoa, naiharibu, naiangamiza, naisambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tusomee pale mtu wa Mungu.
Imeandikwa, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba.
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hadi wa 5, hadi wa 5.
Imeandikwa, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote utakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pale walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Sema kila mtu, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Endelea.
zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchongwa za miungu yao zikateni, na jina la
Ndiyo.